Yo yo, mambo vipi watu wangu mazee wa Urban TV, kwa mara nyingine tena na kukaribisha rasmi, na kabla hatujaendelea na kuomba uhakikishe kwamba umebonyeza button nyekundu hapo chini ndio kuwa mtu wa kwanza kupata upload zetu kila siku tunapokipandisha kwenye akaunti yetu ama vipi. Okay, baada hapo basi leo nimekuja na story kibao, na story ya kwanza ni story yake Rayvanyy kutoka Next Level Music. Ameweza kutambulisha msanii wake wa kwanza anaitwa Mac Voice TZ. Na kumekuwa na story mingi sana kwenye mtandao. Story ya kwanza ikiwa ni ile ya kwamba Rayvanyy amemtambulisha msanii wake wakati ambapo pia Harmonize anamtambulisha msanii wake anaitwa Chidi. Huyu ni msanii wa sita kutoka Konde Gang. So watu wakasema kwamba kuna ushindani, lakini tutegemee Harmonize siku ya leo asubuhi akasema kwamba ameahirisha ile Cheat Day mpaka siku nyingine. Watu wanasema kwamba labda ushindani, manake imefika point mpaka Diamond Platnumz, Lava Lava, Mbosso, kila mtu wa Wasafi amempost Mac Voice. So watu wakasema kwamba labda walikuwa wanatembea na nyota ya Harmonize, ndio maana Harmonize akaamua kwamba acha nisitishe yangu mpaka Rayvanyy amalize, ndo Cheat Day ikuje siku nyingine. Okay, niambie maoni yako hapo chini, niambie je, ni sawa Rayvanyy kutambulisha msanii wake siku moja na Harmonize? Niambie hapo chini tukiendelea. Na story ya pili ni story yake Harmonize. Harmonize amepiga show moja kale pale New York, Las Vegas na imeijaza. Aka yule anaitwa nani sasa, mdaku wake anaitwa Mwijaku, akaweka kwenye Instagram picha ambayo inaonyesha kwamba watu walikuwa wamechako, yani the event was sold out. Alafu akasema kwamba msimfananishe Harmonize na hao watoto wa pumbavu wengine wanaita chui ama nini. Na watu wakasema kwamba alikuwa anarusha dongo kwa Rayvanyy ambaye alikuwa amepost picha akasema kwamba ambieni teacher wenu mimi ndo lecturer. Na kama kawaida tunajua Harmonize ametoa ngoma inaitwa Lecturer. Ngoma inaitwa Teacher kunradhi. So Rayvanyy akasema mimi ndo lecturer, yeye ndo teacher. Wazee, story ni hatari sana. Niambie, je, hii beef ya Harmonize na Rayvanyy itaenda mpaka lini? Maanake ilianza pale kwa Kajala pamoja na mtoto wake Paula, wakasema kwamba Harmonize anataka kula mama na mwanae. Lakini imefika point sasa pia kwenye mashow, Rayvanyy akipiga show anarusha vijiwe kwenye side ya Konde Gang. Alafu pia Harmonize akipiga show anarusha vijiwe kwenye side ya Rayvanyy. Okay, na tukikuja hapa nchini Kenya ni kuna story moja hatari sana, story ya mtoto wa kike kutoka Rift Valley anaitwa Chepkosgei. Chepkosgei ameachia ngoma inaitwa Itabidi Mkubali mazee. Na ngoma imepata reception nzuri, maana tumeona mpaka amefanya siku ya leo atakuwa kwenye 10 over 10, na pia ukizingatia kwamba amekutana na Khaligraph Jones na producer wake ni hatari sana. Producer anaitwa producer kutoka Bongo. Ni producer ambaye ni hatari kabisa. Sijui nimelisahau jina lake, lakini nikipata nitakwambia. So Chepkosgei ameachia ngoma inaitwa Itabidi Mmekubali, na nawaomba kabisa tukimbie kwenye mtandao wa YouTube tukaitazame ngoma yake Chepkosgei inaitwa Itabidi Mumekubali. Na nawaambia pia hapa ndani ya Urban Vibes itabidi mumekubali mazee. Okay, na kwenye story ya mwisho siku ya leo ni story yake hapa nchini Kenya, story ya Bahati na Willy Paul. Willy Paul amepost picha fulani kwenye mtandao wake wa Instagram, alafu ameshika picha ya Bahati yenye ako nayo kwake, akasema kwamba since my day one brother Mama Lao, akamuita Bahati Mama Lao. So Bahati pia naye akarusha vidongo kwa ile side nyingine, akisema kwamba alikuwa amesema kwamba kulikuwa na ushindani kati ya Michael Jackson sijui na nani, lakini Michael Jackson baada ya kuona ile akaenda kununua ngoma za yule jamaa ambaye alikuwa anashindana na yeye, so na akaweka kwake na beef kaisha. So Bahati akasema kwamba wakati mtu anakuposti, anakutukana, anakufanyia kila kitu, hakikisha kwamba badala ya kuonyesha kwamba kulipiza kisasi, hakikisha kwamba unaenda kununua ngoma zake zote alafu unaweka kwako unaisikiza. Mazi nakwambia ilikuwa ni trick fulani ya kijanja. Na pia watu wamesema kwamba Willy Paul na Bahati hakuna kiki, ni watu ambao wanatumia hiyo kiki, wanatumia hiyo beef ndo ngoma iweze kutembea mavipi. Okay, hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini kwenye bata nyekundu. Jina langu ni Kingfire 254, nifuatilie kwenye Instagram, Facebook na TikTok at Kingfire254, lakini kwenye Facebook ni Kingfire mazee. Na nitashukuru sana mazee. So mpaka siku nyingine tukutane hapo kesho kwenye updates zingine ndani ya Urban TV. Tunakuambia kwamba Urban Vibes, tambua master wako wewe.